Fadhili zako za milele, haufananishwi na chochote. Ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Karibu tena katika Chomoza yetu kama ambavyo imekuwa kila ada ya Jumapili, na wakati kama wa leo ninayo furaha sana kwa ajili ya kuwepo hapa tena. Nimekutana na Dr. Elie tangu mwaka uanze. Najua wiki mbili zile za kwanza wakati amejifungia, alipokuja nikaa niko safarini. Last week I was safarini tena. Leo nikasema mwezi mpya unavyokuwa unaanza yatakuwa ni makosa makubwa sana katika mlango wa mwezi kuja kukutana na watu wenye wamebeba baraka. Kwa hiyo nikasema baraka sana kuwepo kwenye Chomoza, na muda mwafaka umefika wa kumsikia mtumishi wa Mungu. Nilete salamu. Nilikuwa last week nilikuwa Arusha. Nadhani dokta, ile mipango yetu ya kwenda kutembelea baadhi ya mikoa, Bwana anapotupa nafasi tutende. Arusha nimekutana na mtu wakati napata breakfast, akanifuata akanionyesha clip anazo kwenye external tangu Clouds haijaungua kipindi kile, na mpaka tumeungua pale chini, tunafanyia pale chini kwenye kale kachumba kale, anazo clip. Anasema mimi hapa ni mtu aliyebadilika. Ameanza kuangalia sema nikiwa na umri wa miaka kama 26, ambaye now I'm the mid of 30s. Lakini kitu kilichonisaidia ni Chomoza pale kwa ajili ya yale mafundisho. Kwa hiyo ni vile tu hamwekagi namba ya sadaka, lakini watu tuliobadilika, tuliofundishika tupo. Na ninatumia haya sasa. Mimi siwezi kuelezea kama nyinyi, naeleza kwa uelewa wangu kuwafikishia ujumbe ninao. Ana kaofisi, ana watu, kwa sema wale na wenyewe nawafundisha. Nikishafundisha, tukishafanya kazi, muda wangu wa ziada nautumia kujifunza. Kwa hiyo anasema mimi mwambie Dr. Elie nimebarikiwa kupitia hilo.
Amina.
Airport nimefika Jumapili, nilikuwa nasafiri narudi. Wakaniambia ndio maana leo ukuwepo wewe. Maana leo ukuwepo. Siko tuko tunaangalia hapa hapa. Kwa naangalia Chomoza.
Oh.
Kwa hiyo kuna watu wengi wanaojifunza kupitia madhabahu hii, na sisi tunazidi kumshukuru Mungu kwa nafasi ya kila mwaka anakuwa anatupa kwa ajili ya wale watu wengine.
Amina.
Umebarikiwa Dr. Elie, karibu kwa ajili ya kuendelea
Amina, asante brother. Nasi tunawapenda ndugu zetu wa Arusha na kote popote walipo.
kabisa.
Asante mwanangu.
Karibu sana.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai. Leo Februari mosi, tuanza msingi namba 5 katika baraka kama somo mama kwetu. Tunapoongelea baraka, brother Sasali, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, misingi yote kama tulivyosema zinapishana na zinafuatana. Kila previous inaandaa yule anayekuja. Tumeongelea kutoka, sasa hivi tunaongelea msingi namba 5, jina lake majira. Baraka ni jambo la majira, na utasoma zana hiyo katika siku zote katika uumbaji wa Mungu. Ulikuwa unasoma dalili ya majira ili Mwenyezi Mungu aelewe kwamba amefanikiwa. Alikuwa anasomesha majira na anasoma majira wakati wa kufunga siku. Kukawa na usiku na jioni, kukawa na mchana, ndio siku ya kwanza. Siku ya pili, ya tatu, ya nne na kadhalika. Utaona mark ya majira. Kuna majira ya giza na kuna majira ya nuru. Kwani Bwana aliona nuru ni jambo jema, akatenganisha nuru na giza, na akaita giza usiku, nuru akaita mchana.
Giza mchana
Mjumuiko wa mambo haya mawili ndio yanatengeneza siku. Usiku, mchana ndio siku.
na mchana.
Aliyebarikiwa ni yule ambaye ana uwezo wa kuishi usiku na ana uwezo wa kuishi mchana. Aliyebarikiwa ni yule ambaye ana uwezo wa kuishi wakati wa ukame na wakati wa mavuno, wakati wa mvua. Kama kuna ukame, yeye atakuwa anavuna. Ilisomeka hapo Misri. Najua watu wa uchumi wengi katika dunia waliofaulu wametengeneza zana hilo, na hata ndugu zetu wanatamba tamba sana hawa Marekani kwa sababu wana reserve kubwa sana, iwe mafuta, iwe vyakula, iwe mambo mengi wanaweka reserve, wanaelewa majira. Uelewa wa majira na uwezo wa kusurvive katika majira ni sehemu ya baraka. Wakati Israeli alikwenda Misri kupitia mtoto wake Yusufu, Misri ili experiment baraka wakati wa shida. Lakini ukisoma vyema, kulikuwa na miaka 7 ya mafanikio, miaka 7 ya shida. Kwa kuwa baraka alikuwepo Yusufu aliyebarikiwa, tumemsoma sana pia kwa siku za nyuma hapo. Yusufu kuwepo pale Misri, alimwelekeza Farao wafanyeje ili waweze kusurvive wakati wowote, wakati wa mafanikio wawepo na wakati wa shida wawepo. Ndio kusomeka kwa baraka. Baraka inatembea na hekima. Baraka inatembezwa na upendo. Twarudia, baraka inatembea na hekima na inatembezwa na upendo. Upendo ni Muumba mwenyewe. Yusufu aliwaelekeza cha kufanya, hawakusoma yeye Farao mwenyewe hakusoma shida kama wengine walivyosoma around. Siku yenyewe, ndugu mtazamaji, sio nuru tu. Kuna wakati tuna experience giza. Wakati huo wa giza ni muhimu pia. Ndipo hapo unapoona asilimia kubwa kati yetu hatujabarikiwa. Asilimia kubwa mtu akipata shida tu unaweza ukajiuliza, huyu ni yeye anayejiitwa muumini wa Mungu au ni mwingine huyu? Shida tu. Wakati wa giza unaona mtu anakuwa kichaa, anakuwa compulsive. Aliyebarikiwa ana uwezo wa kuishi katika majira. Anaelewa majira kuwa ni sehemu ya siku, kwani kuishi ni kwa siku, na siku inakuwa na giza, inakuwa na nuru. Aliyebarikiwa amebarikiwa katika ulimwengu huu. Aliyebarikiwa amebarikiwa kuishi kwa siku, na siku ni giza pamoja na nuru. Utakuta mtu alikuwa anafanya kazi, kustaafu ni baraka, make no mistake about it. Lakini wangapi wanachukulia kustaafu kama baraka? Wengine wafanya biashara, anajiuliza, nikiondoka katika biashara hizi nani atasimamia? Hata imani kwa watoto wake hana. Mtu anakuwa restless, anakosa muda wa kustarehe kiasi, wa kupumzika kiasi. Yaani mtu anaogopa kupumzika, inabidi kuwa active katika maisha. Unaweza ukawa active kwa vitu vingi mno, lakini katika activity sehemu maalum ni mapumziko pia. Lakini tutaiongelea vyema tunavyotiririka, ila kwa sasa tuongelee topic maalum, majira. Uelewa wa majira ni baraka. Aliyebarikiwa anaelewa kwamba wakati wowote sitakuwa na pesa kama nilivyo sasa hivi. Mambo yanabadilika ghafla. Kuna jamaa alikuwa anaandika tu, kumbe gesi na liki, anasikia kama usingizi mzito, akalala, ndio kufa, kuondoka moja kwa moja. Kuna mtu alikuwa tajiri kabisa, ndugu, haijalishi una mkao upi, mambo yanaweza yakabadilika ghafla, yani huna tena chochote ghafla. Unaweza ukasakiziwa kesi na mwenyewe unastaajabishwa, unasakiziwa kesi, mali yako yote yanashikiliwa na serikali.
Ghafla tu. Aliyebarikiwa, tumeisoma katika maisha ya Yusufu, alikuwa na uwezo wa kuadapt na majira, kuishi kwa majira yote. Tunaishi katika sayari hii inaitwa Earth, ni sayari ya majira. Unasikia mtu aliwika, aliwika, hawiki tena, haimaanishi ameondoka ama amelaaniwa. Ndicho kipimo cha yeye kubarikiwa au la. Aliyebarikiwa anawika, baadaye awiki, lakini yupo, ana legacy. Tutatoa mfano, wengi walikuwepo hawapo tena katika mwili, kama watu maarufu kwa dunia hii kwa sanaa ya uimbaji, Michael Jackson, hatumuoni tena kwa macho, hayupo kama yeye physically, lakini impact yake katika annals, katika historia ya dunia, Michael Jackson atakuwepo tu. Mandela katika viongozi, mwili wake haupo, lakini kila leo unapoongelea viongozi mfano utamsahau. Ukiongelea Tanzania uwezo ukamsahau Mwalimu Nyerere, baba yetu, mwili wake haupo. Bahati nzuri sasa hivi na teknoloji kuendelea, utaona picha, utasikia sauti yake pia na hotuba zake. Unaweza ukajiambulia hapo mambo kukuwezesha katika uongozi, katika kuishi. Legacy. Kinachoangusha dunia hii ni kutokuelewa majira. Leo hii utasikia conflict Ukraine, Russia, unasikia conflict kule Sudan, utasikia conflict Congo, utasikia conflict huku Israel, Middle East, Iran. Unasikia kelele sehemu nyingi nyingi, lakini hatujifunzi. Ulimwengu huu umeisha experience officially vita ambavyo vilikuwa vya wote mara mbili, na sababu yake zilikuwa nearly the same. Manake tuna repeat makosa kwa sababu hatuwezi kusoma dira, hatusomi majira, tuna repeat mistakes. Kuna mambo mawili katika majira, kuna position na kuna condition, kuna mkao na kuna hali. Watu wengi ambao wanafeli, wamesomeka, wamelaaniwa katika majira, wanafelishwa na majira, ni wale ambao wamejikita kutunza mkao wao bila kujali hali. Hiyo inasababisha kuvunjika. Ukiwa unalazimisha kumaintain mkao kujua condition, unaweza ukasababisha maafa. I recall, mke wangu anatazama, nakumbuka yesterday laptop yangu ni 360. Sasa nilivyofika kufanya kazi nikaipushi irudi nyuma, kumbe ilikuwa na tend kushuka, kaloka kale kakamaa, nimevunja display, nimeingia gharama kubwa ya kuta hiyo, kwa sababu ni touch everything. Sasa kisa position ilikakamaa, position imekakamaa bila kujali condition, hasara imepatikana. Utakuta watu wanataka ku remain in power, mtu anataka awe bosi yeye tu, atakuwa pale milele, kisa anaogopa nisipokuwa bosi ulinzi wangu uko wapi? Usalama wangu uko wapi? Ndugu mtazamaji, nakumbuka Hitler. Hitler alitaka atawale Europe nzima, anataka position yake iwe kote, afikirie condition. Ulimwengu mzima watu wakajikuta kwenye vita, watu wanaingia wote kwenye vita kwa sababu ya mtu tu moja, na ikuwagi watu wote. Mtu yeyote ambaye hawezi kumudu majira anakuwa trouble maker. Mtu yeyote ambaye anahofia majira ni trouble maker, kwa sababu sisi sote tumeumbwa ili tusubmit kwa hali mama katika sayari hii, majira. You get that, huh?
Yeah, sure.
Majira.
Mtu anastaafu anakufa,
Naogopa madhara.
anaogopa maisha kwa sababu anaona nitaishije. Yani kustaafu ni baraka. Ulikimbia, umemaliza, umefikisha kazi yako mwisho, umefaulu. Be happy, enjoy your family, your husband, wife, nani, familia, ndugu, kaka, dada. Una uhuru sasa wa kuendelea pia na maisha yako. Madhara haya yote ni kwa sababu watu wanashikilia mkao badala ya kuthamini pia hali yao,
Kwa hiyo wanatamani waendelee kukaa kwa kuogopa hali.
mkao ule ule kwa kuogopa hali. Nikiondoka madarakani usalama wangu uko kiasi gani? Kwa hiyo mtu anakomaa. Ndio tunaona dictatorship ilisomeka especially hapa Afrika na ulimwenguni pia kwingine tunasoma pia. Hatutaki kutaja majina ya watu, tutaje kwetu hapa Afrika, sisi wenyewe tuko nyumbani. Kwa hiyo utakuta mtu ukimsoma dikteta yoyote yule ana insecurity katika majira. Insecurity hiyo inasababishwa na utendaji wake mwenyewe. Badala ya kushughulikia utendaji wake, yeye anahofia usalama wake, kumbe anajiweka in danger zaidi. Kuna wengi viongozi wetu wa Afrika walijikuta wako wakimbizi, wako exile kwenye nchi zingine, na that's ridiculous. Ukiwa bado hai unaweza uka correct anything. Faida moja tulio nao, ndugu mtazamaji, wanadamu wanasahau wepesi. Ukitenda kinyume wanasahau wepesi, sio ukinena kinyume, ukitenda kinyume. Naomba tutegee sikio. Watu wengi wananena kinyume. Ili usaidie memory kupoteza kumbukumbu baya wepesi, tenda vyema badala ya kunena vyema. Usiahidi, do it. Do the contrary, the opposite ya mambo yaliyojiri. Ulimpiga mtu, badala ya kumwambia unisamee, kweli nilikosea, yani ni binadamu sisi, hapana. Ukifika pale, take care of the person, unamkanda bila kusema chochote, utakuwa na send strong message kuliko kuanza kumwambia nisamee, sisi ni binadamu tu, sijui nilishikwa na nini. Do the opposite. Ulisababisha maafa, ulisababisha madhara, do the opposite. Prove what wrong katika utendaji wako, utawawin faster than kusema propaganda. Matendo hiyo ni key kwa wale ambao unajisikia huko insecure. Wanadamu wanasahau wepesi, worry not. Wewe tu ndio utapata shida kwa sababu ya hatia. La endapo utatenda, kwani matendo yana power 90% katika influence. Maneno ni 10% tu. Upige hesabu hapa inasomekaje? You get that? Do the opposite. Now, the opposite positive, right? Ambayo ni inakuja ku affirm, sio kwamba na positive, the opposite ya balaa. Sio opposite ya balaa. Tunajisikia why, tumeshasema sababu ya kwanza hapa. Utakuta mtu alikuwa katika ndoa, aliingia katika ndoa bado binti mdogo, haelewi ndoa, labda ndoa ilikuwa circumstantial ya udalali, ya ulazima fulani, ndoa ile inakuwa chungu, akatoka pale kwenye hiyo ndoa, na huyo huyo mwanamke anachukia ndoa vibaya mno hadi leo. Labda wewe mmoja wao unatutazama, unaona ndoa ni laana, ni balaa, haifai. Ukasahau kwamba majira ulikoingia sio majira ambayo stahiki kwako. Ulikosea, pull yourself together. Aliyebarikiwa ndugu zangu, yani ni mtu ambaye anakwenda majira, yeye ni majira. Utakuta mtu amechukia kabisa ndoa, mimi siwezi kuolewa tena, nafanya kazi, natafuta hela, ndoa inakuwa, lakini huku anakuwa na mawala 1 2 3 na kadhalika. Maisha gani yalo? Na mwingine unatafuta njia mbadala, ya kujipatia hatia katika maisha yako. Tuko on TV, hatuwezi kuongea kila jambo. Pull yourself together. Ulifeli jana, ni majira, haimaanishi leo inabidi ufeli pia. Ndoa yako iliyopita ile ukuielewa hadi leo hujaelewa kwamba makosa yalikuwa wapi. Pull yourself together, simama, nenda tena. Ndio maisha yenyewe kwa dunia hii, majira. Kuna kufanikiwa, kuna kufeli, kuna kuinuka, kuna kushuka, vyote ni sehemu ya safari. Ndege iliyofanikiwa ime take off, ndege iliyofanikiwa imeland. Ili useme ndege imefanikiwa iliweza kupaa, hiyo ndege imefanikiwa iliweza kutua. See that? Manake uwezo ukasema umefanikiwa tu kwa sababu umepata. Umefanikiwa pia kwa sababu ulipungukiwa lakini hujakata tamaa. Ulikosa lakini haukukosekana. Get that? Leo ni introduction kwa majira. Najua brother sasa unaweza kuwa na swali pia ili tuidevelop vyema.
Kabisa.
Introduction tutadevelop panapo majaliwa, lakini kwa sababu tuna bishop hapa na mwanangu Evans naye yuko Matawi sasa hivi, kwa niaba yako anaweza kuandaa maswali pia kwa introduction ya tusikimbie nayo sana. Hapo umeshaanza kupata picha kwamba dunia hii imeface matatizo mengi kwa sababu watu wanataka ku maintain position bila kujali condition. Ndio tunaleta mpasuko mkubwa, anataka kujimaintain. Sasa hapo madhara yanakuwa makubwa, kisa mtu anaogopa kwamba bila position hii nina hadhi gani? Ndugu mtazamaji, kuwa hai ni hadhi kuu. Ile kuwa tayari kukubali fedhea kwa muda mchache, watu wengi hawawezi, kwa sababu kwani hatuna uwezo wa kwenda na majira. Karibu brother Cesare.
Dokta, moja nadhani kati ya vitu vinavyosumbua kizazi cha sasa ni picha inayoongelewa aidha na watumishi wa Mungu ama motivational speakers ambao wanawaelekeza watu usiku, usiku giza sio sehemu ya siku. Kwa maana kama ulivyosema, majira yana kukamilisha siku, yana usiku na mchana. Dunia yenyewe pia ina majira yake. Kuna majira miti inapukutika, kuna wakati lakini bado inapatikana. Kuna namna mafundisho ya sasa yanataka kutufundisha kana kwamba kupukutika sio dalili ya kuanza tena upya, ila ni dalili ya kupotea. Kutokuwa na gari sio majira, ni laana. Kutokuwa nacho kwa wakati huo, kwa kila mtu anapambana awe nacho. Ndio maana mtu anaona kutokuwa nacho ni sehemu ya laana. Wakati mtu anatambua sawa, yani kuna wakati nitakuwa nacho, kuna wakati sitakuwa nacho. Hii inapelekea mtu kujifunza anapokuwa hana, anajifunza kama ulivyosema kwamba nilifeli mara ya kwanza. Nilifeli kwa sababu gani? Labda majira yangu ya kuingia yalikuwa ni mapema kuliko ilivyopaswa. Lakini sasa nimeerevuka, nimetambua namna ya kukaa kwenye ndoa. Huku sio rieso, huku tunaishi. Sasa failure nyingi zimewekwa katika kapu la laana. Na motivational speaker wanaofundisha watu kuwa chini,
Ni laana.
upaswi kuwa hapo. Ndio maana mtu anaona bora aibe, bora anatoka kwenye ndoa lakini anachiti na mume wa mtu. Sasa mbona kwa nini ulitoka? Si ungebaki tu humo humo ndani kama uliachwa kwa sababu mume wako anachiti. Kwa nini unachiti na mume mwingine sasa? Ungekaa baada ya kugundua hiyo hali. Kwa hiyo tumejikuta kuna watu wanaogopa hali kiasi kwamba wanalazimisha mambo ili kutengeneza mkao. Mwisho wa siku ule mkao sio thabiti, kwa sababu kuna nyakati tungeruhusu tupukutishe maua ili tuwe maua mengine mapya.
Haya mafundisho tunayashindaje? Kwa sababu kwanza, je, ni sawa kupukutisha na kuzaa tena maua, na kama siku inaundwa na usiku na mchana, au wote tuamini kwamba sasa ukiona unapukutisha
Ujue kuishi.
tafuta mkao mwingine tu wa mtu yuko tayari atembee na mume wa mtu huko adange, afu aje kutoa ushuhuda kanisani kwamba Bwana amenibariki na gari ninalo, lakini ameongwa. Kwa sababu gani? Anataka akae mkao unaoitwa baraka, kumbe kuna laana nyuma yake. Pakoje hapa dokta?
Yani, thank you brother. Unajua we fly together. Tumeisema hapa, rubani yeyote anayejua safari ya ndege, yani safari ambayo ni secure zaidi ni ndege, lakini sehemu ya mafanikio yake ni kutua na kupaa.
Kupaa.
Tayari imeisha jibu hapo, kutua na kupaa. Kula, kunya. Ukiwa unakula tu, unalenga kula tu, utakufa. Unakula alafu unyi, utakufa, utavembewa, yani utajitamania mwenyewe. Dunia hii kwanza imetawaliwa na influence na interference ambazo ni negative, tusisahau. Haijalishi nani anafundisha, nani anasema nini. Ndugu mtazamaji, hata sisi tunaongea hapa, kumbuka hatuongei kwa ajili ya kukubrainwash. Tunaongea, tunakupa uhuru. Mambo ambayo sisi hatuhusiani nao ni ya siasa, kwani sisi tumewekwa juu kuweka mwanga kwa wote, iwe wanasiasa, watu wa civil societies, watu wote ni wa kwetu, dini zote ni za kwetu. Sisi tunamwakilisha Muumba, tuko neutral. Lakini tunavyoongea hapa hatulengi kukufanya wewe utukubalie sisi tu.
Kabisa.
Uhuru wako upo katika kutathmini, kutafakari, tafakuri pia. Hao watu wanavyoongea mambo haya ni sahihi? Kama unaona sio sawa, it's okay. Lakini in general katika ulimwengu huu giza ndilo tawala. Wanadamu wanashawishika wepesi, wanahamasika wepesi kwa vishawishi, kwani tunasahau kwamba macho hayajawekwa hapa ili tuone, macho yaliwekwa hapa ili tuangalie. Kuona ni perceptive ability, uwezo wa kuelewa, kutambua. Huyu hapa sio Sasali endapo sitaelewa ni nani. Sio kwa sababu macho yanamtazama ndio najua ni Sasali. Kwa sababu najua ni Sasali ndio macho yakiwa natazama na confirm tu kwamba huyu ni yeye. Tulisema kuna njia mbili za kuishi maisha. Unaweza ukaishi maisha kwa expression ama kwa impression. Na hata hali ya kufeli katika majira ni impressionistic lifestyle ndio inaangusha watu. Ile hali ya kukaa mkao wa kushawishi, wa kusomeka. Ndio maana mwenye kiburi yuko tayari katika kuanguka kwake. Maandiko yamesema kiburi kinatangulia anguko, kwa sababu ukiwa unataka uimpress utafeli. Wote waliofanikiwa vyema sio kama leo tunavyoona, ni wale ambao walitenda vyema watu waka appreciate, sio waliolenga kuwa influence watu. Utaona katika sanaa, katika mambo mengi failure inakuwa kubwa. Sasa hivi leo utakuta hata wanamuziki wanawakilisha sanaa. Sanaa ni tamaduni, muziki ni tamaduni. Utakuta mtu anavaa nusu uchi ili awashawishi watu kwa sababu sauti yake ana imani nayo sana. You see? Sasa kuna enzi zile ilikuwa mtu anavaa tu anacheza, lakini bado mvuto upo. Anaimba tu bado mvuto upo, sauti yake ina transmit energy fulani. Unasikia waimbaji kama wakina Jim Reeves, wakina Kenny Rogers, wakina Don Moen tunao mpaka leo, wale wengine anaimba, unasikia sauti yake inavyokwenda ina transmit something. Hadi wakina Celine Dion. Sisi hapa ndugu zangu tunaongelea ukweli, hatujakaa kidini, sisi tunakaa kimungu. Ili usisahau, sasa mbona anataja wakina Celine Dion, si anaendaga kusali kanisani? Tofauti tu ni taaluma yake. Michael Jackson alikuwa Jehovah Witness, sasa alikuwa anakwenda kusali pia, anasema sasa ni taaluma yake. Kuna waimbaji wanaita kidunia, lakini wanakwenda kusali, anakwenda msikitini, anakwenda kanisani, haizuiliwi.
Kama wewe umeamua wewe unaimba tu mbinguni, ni kazi yako. Kama sio kazi yako, basi una kazi nyingine huko, daktari kwa mfano. Dini gani ya udaktari? Tusiwe kwenye kule sana. Ndio matatizo tulio nao katika dunia hii. Ndio matatizo tulio nayo. Yaani uelewi taaluma ya mtu.
Mkao wetu unaharibu hali yetu.
Mkao. Ubarikiwe sana brother. Mkao. Umeona? Sasa tunakosea kutambua hali. Kufanikiwa inaweza ikasomeka, unaweza ukafanikiwa kwa kupata na unaweza ukafanikiwa kwa kuunganishwa. Tafsiri yote hayo ni mafanikio. Unastawisha hapo. Kuna mtu amepata hela, amefanikiwa. Kuna mtu amekutana na mwenye hela ambaye atampa promotion, ampe kazi, naye amefanikiwa, lakini amekutana naye wapi?
Amefanikiwa.
Yusufu mfano wetu, akiwa jela. Hiyo ni bonge la laana kwa ulimwengu wa sasa.
Kabisa.
Lakini hapo hapo amekutana na wafanyakazi wa Farao. Baraka na kukuta ulipo. Unaona mambo yanavyoenda hapo? Ulipo. Sasa wepesi wake ulivyo. Manake uwezo ukatenganisha mkao na hali, lakini upaswi kung'ang'ania
Na hali nani
either ya both.
hali au hali au nani mkao
Usiang'ang'anie hali, using'ang'anie mkao. Inabidi uwe flexible kwa sababu zinapishana.
usikalili.
Kila mmoja na mwakisi mwingine. Inaweza kawa hali mbaya lakini inatengeneza mkao mzuri. Inaweza kawa mkao mbovu inatengeneza hali nzuri. Tutaidevelop vyema na element zake zinavyokwenda. Ndugu mtazamaji, wakati wa shida sio laana. Ibrahimu alipitia wakati wa shida, alikuwa na mifugo, alikuwa na mali nyingi, hana mtoto. Ni shida. Kwa ulimwengu wa sasa tungesema amelaaniwa. Mungu alibadilisha jina lake kutoka Abraham kuja Abraham, lakini ilichukua miaka mingapi hadi kusoma Isaka? Sarai akaja kuwa Sarah, mke wake Ibrahimu. Ilichukua muda gani? Manake leo ulimwengu wa sasa ni ulimwengu unaofanya kazi kwamba sijui nitaka kusema neno la garage, nisikia kwenye garage zamani. Manake tuiweke kwa Kiswahili nyooke kidogo. Yaani mtu ambaye amepumbazwa aendelee kupumbazwa ili wewe uweze kuvuna kupitia upumbavu wake. Manake class na matabaka yaendelee kubaki hivyo, aliye mjinga apumbazwe zaidi ili uendelee kumtawala. Ukimpa akili unafeli wewe. Inasemekana in a blind kingdom one eye is a king. That's what is happening today. Yani mtu ana jicho moja tu, wote wabaki vipofu, maanake yeye ni mfalme kwao. Ila sisi tuko hapa ku announce the truth, kufundisha ukweli, veracity ya maandiko. Hapa tupo kwa niaba ya Muumba. Sisi wenyewe pia tuna mapungufu, tuna kasoro zetu, lakini hapa hatujiwakilishi, tunawakilisha the master of the universe. Sisi tunatumia portal inayofunguka ili ilete data to transmit kwako. Kwa hiyo tunasafirisha maarifa kama yanavyofika, na sisi mambo yale yanatuhusu, na sisi wenyewe inabidi tuchukue hatua pia kwa mambo yanayosemekana hapa, kwani hatusemi sisi. The master is speaking. Wakati wa shida inaweza kawa baraka kwako. Tulisema shida zako ni shahada ya shangwe pia. Bwana Yesu Kristo, mfano tunaotoaga kwa kipekee, Bwana Yesu Kristo msalabani alikuwa laana.
Alifanyika kuwa laana.
Alifanya kwa sababu ilisemekana anayesulubiwa amelaaniwa. Je, unaweza ukasema Yesu amelaaniwa?
Hapana.
Lakini leo watu wanaoteseka unawasema wamelaaniwa kwa sababu mtu amekosa kazi miaka miwili. Sisi ambao tulikaa uwezo kasoma miaka miwili, hakuna wa kukulipia ada, na huko form 6.
Kukwama sio mwisho. Hata katika vikwazo Bwana anafanya njia. Hapa ulimwengu huu ni space, hakuna ukuta. Ukuta umewekwa kutenganisha space na space, lakini ukiinuka juu sana utapata space hiyo bado. Kwa lugha nyepesi, yani vizuizi unavyokutana navyo maishani sio mwisho wako. Kuweka in the clear, kwa sababu tuna tangazo hilo litatangaza mwisho, ni kwamba tutegee sikio, tuendelee kujifunza hapa kuhusu majira ambayo inaleta definition katika mkao na hali. Aliyebarikiwa ni yule ambaye shida zake ni sehemu ya utukufu wake. Hata yule anayewaambia watu, tunaita ana motivate watu. Unajua maneno mengine tunatumia vibaya. Unasema motivation speaker. Si unasema neno motivation speaker. Ili umotivate inabidi kuwe na motive.
Motive.
Unaona pale lipo? Sasa ukiwa na motivate mtu ambaye hana motive, ni sawa na kusukuma gari ambayo haina engine. Alafu unamwambia achia clutch basi wake, achia clutch we vipi? Engine hamna, endelea kusukuma tu. Ndio maana watu wanaendelea kusukumwa hadi Kitonga utasukumwa kweli?
Yeah. Haiwezekani.
Utaporomoka.
You see? Kwa hiyo motivation inabidi motive iwepo, unaiamsha. Hata ujumbe kwa motivation speaker, hata sisi hapa tunafanya motivation kwa watu, lakini motivation ni temporary. Principles ndio zinadumu, kanuni zinadumu. Kutiwa moyo ni kwa muda. Kanuni zipi utashikilia ili uweze kupenya, uweze kuinuka? Wakati wa shida inaweza kawa sehemu ya, na watu wengi leo, Mandela shida zake ndio zimemtukuza, sio uongozi wake. Mwalimu Nyerere baba yetu, shida alizo solve kufanya Tanzania kuwa moja ndio imemtukuza. Alisolve shida, manake shida ambayo yeye ali overcome nchi nzima, watu wanaongea Kiswahili popote unakokwenda, una tendency ya kusoma undugu. Ndugu, labda hujawahi toka Tanzania, siku utasubutu utaelewa kabisa kwamba ukabila na ni kabila chache tu, watu wanasambaratika vibaya mno. Hapa 120 na kitu, lakini utakuta watu tendency ya undugu. Kila mmoja Mpare anaweza akamuita Msukuma ndugu yangu, acha mambo hayo ndugu yangu. Ni nadra usikie mambo hayo kwenye mataifa mengine. Mwalimu alifaulu kwa kutuweka moja pamoja bila, yani naona hiyo sio tija kuhesabu kabila na kadhalika, wote ni Waswahili. Watu wanakuwa pamoja kwa sababu ya shida ambao mtu alisolve, anapata utukufu huo. Manake kinachomuinua mtu ni shida. Ndio maana sheria za economics number one ni scarcity, uhaba. Uhaba ndio unainua watu, unaleta bidhaa zisizokuwepo, unainuka. Ukipeleka chumvi ambako watu wana na miogo, wanakupa miogo gharama zaidi ya chumvi, wewe unawapimia chumvi tu, unaondoka wewe unatajirika zaidi, lakini wao wametajirika kwa kupata chumvi.
Wanahitaji
Barter trade imetajirisha watu wengi, lakini sio value ilikuwa the same. Kisa una supply kile ambacho hakipo kinahitajika. Maana yake hata vitu kukosekana ni opportunity. Ndio maana mwenye hekima, mwenye mafanikio sio yule anayetumia nafasi, ni yule, bali yule anayetengeneza nafasi. Tumefika mwisho kwa leo, tutaendelea vyema panapo majaliwa. Kifupi ndugu, usikate tamaa. Maisha ya dunia hii ni majira. Ukuzaliwa na umbo ulio nao leo ni majira. Shida zinazojiri ni majira. Hata ujitahidije ukomalie kukumbuka tu lile jambo baya lililotokea lile, unashikilia, memory yako itakataa. Endapo utashikilia hiyo utaangushwa. Kwani tumesema position na condition zinapeana dhamu. Usizani kwamba inabidi ushikilie moja. Ukishikilia moja unasababisha mpasuko. Tutawapenda daima. Sijui mwanangu na swali? Uko safi.
Wiki ijayo.
Kuna tangazo, tutakuwa Songwe Bwana anapotujalia mwezi March. Nadhani brother Brother Sasale atatusomea.
Yes, tarehe 22. Yes, tarehe 22 Machi tutakuwa Songwe kwa ndugu zetu Songwe Women's Gala, ambako hii ni season 3. Regular pale utapata kwa shilingi 70,000, VIP kwa 130,000. Hapo utapata sare, chakula pamoja na vinywaji. Dr. Elie atakuwa akizungumza siku hiyo katika venue ni high class ya juu pale Tunduma. Ndipo jambo litakwenda kufanyika. Kama utakuwa unataka kusponsor kuwa sehemu ya jambo hili, au kama una swali lolote, naomba nikupe namba ya simu 0745064401. Hii ukipiga itakuwa unaongea na Mary Mtaki kwa ajili ya mawasiliano. Nakupa namba moja leo, afu ijayo nitakupa namba zingine 0745064401. Watu wa Songwe tukutane pale kwa ajili ya kuzungumza kwenye gala. Kumbuka ni tarehe 22 Machi 2026.
Asante.
Kama ambavyo, yes, nilikuwa nasisitiza hiyo kama ambavyo.
Kama ambavyo inavyosomeka. Nadhani picha ile inasomeka vizuri. Ndugu wa Songwe, tutakuwa wote hapo tarehe 22 mwezi March, na Bwana Mwenyezi Muumba wetu atujalie. Na ndugu Ezra, Mungu akubariki kwa kuonyesha hiyo posta vizuri kabisa. Tuko pamoja kujengana wanandoa, wakina mama, ndio tutakuwa na kina mama, kwani ukimjenga mama umeshajenga taifa. Na hiyo siku itakuwa siku ya baraka kubwa, na watu watarejeshiwa matumaini yao na uhakika wa kuishi na kujenga mahusiano, kwani mahusiano yanaanzishwa na mwanamke, yanajengeka naye na anaweza kubomolewa na yeye tu. Mwanaume ni mtu anayeingilia tu kama lift, anapewa lift katika mahusiano. Kwa hiyo kumwezesha mama itapendeza. Unakumbuka enzi za kale mwanaume alikuwa anategemewa na mwanamke, leo sio hivyo tena. Kwa hiyo kitendo cha mwanaume kutokutegemea mwanamke ni baraka, mwanamke kutokumtegemea mwanaume ni baraka, lakini imekuja kuleta balaa na laana. Sasa inaonekana kwamba mwanamke anadhani asipomtegemea mwanaume manake anaweza kaishi peke yake. Kumbe mwanaume anamtegemea mwanamke kwa asilimia kubwa mno. Ilikuwa hivyo mwanzo, laana ndio ilikuja kubadilisha mwanamke kuanza kumtegemea mwanaume. Kwa hiyo tukimwezesha mwanamke ipasavyo, ulimwengu wetu utapona na tutatonesha vidonda vingi vya kale. Wanamama wa Songwe karibuni sana, na wengi mtakaotokea pia kwingine, tutakuwa pamoja. Tuendelee kutangaza kwa kadri tunavyokwenda. Leo tumefika, tunaweka nukta kwa somo letu. Kumbuka tu, kufanikiwa ni kupaa, kufanikiwa ni kutua pia. Hata wakati wa giza ni mafanikio. Tutaiongelea vyema panapo majaliwa next week, misingi inayoitwa majira. Tuwapenda daima. Ee Muumba wetu, uibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Dumisha amani, umoja, mshikamano na utuvushe katika shida zote na trouble zote. Uwe pamoja nasi na dumisha misingi ya Utanzania, undugu, mshikamano, umoja na amani. Bariki East Africa Community na uongozi wake wote. Bariki Afrika na uongozi wake wote. Bariki ulimwengu wote na familia zote zibarikiwe nawe. Muumba wetu, ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu